Gharama za usafiri China to Tanzania. Excuse my handwriting. Kawaida mizigo ya kusafirisha kutoka China kuja Tanzania huwa tuna calculate kupitia tunaangalia CBM. Mfano agent wako anakusafirishia 1 CBM kwa dola 400. Jinsi ya kupata ukubwa, jinsi ya kupata CBM ni sawasawa na length, yani urefu, ngoja tuandike kwa Kiswahili, in meter times upana in meter times base ambayo tunaita kitako in meter. Umeelewa? Hivi ndio unaweza kupata. So mfano boksi lako lile, ili hapa ndio boksi lako ambalo umefungia mzigo. I hope unaelewa jinsi ya kutengeneza kuchora box. I hope this is a good way. Anyway, hapa tunajua hapa kuna huu ni upana, sijui huu ni urefu, hichi hapa ni kitako kile kinachokuwa hivi. Haya, mfano urefu wetu hapa hii iko kwenye sentimita 100 sentimita, upana ni 70 sentimita, kitako ni tuseme ni 50 sentimita. Sawa, lakini huku tumeambiwa ziko in meter. Kwa kama ni 100, kwa hiyo tukirudi kwenye formula yetu hapa, endapo kama hapa ni sentimita 100, kwa hiyo tunakuwa sentimita kwenda mita huwa ni sawa na ngapi? 100 eh? Yes. Haya. Kwa hiyo ina maana kwamba sentimita 100 ni ngapi? Ni mita moja. Tukigawanya hii, jamani, hesabu hiyo. Hizi zinaisha. Kwa hapa ina maana urefu wetu ni sentimita, ndio nachokifanya hapa. Sentimita ina maana ni urefu ni sentimita 1 mara hii ni mita. Sasa inakuwa upana wetu ni 70, kwa hiyo inakuwa ni 0.7 and mara 0.5. Hizi zote zinakuwa ni mita jamani, hizi ni mita. Kwa hiyo hapa ili tupate ni CBM ngapi? Inakuwa ni 0.5 mara 0.7. Let me do my calculator here. Okay. Calculator yangu ni 0.7 mara 0.5 mara 1. Kwa box letu litakuwa la 0.35. This is the CBM. So kama umeshapata hii hapa ndo huo ukubwa wa hili box hapa, ndo CBM zake hizo hapo. Kwa hiyo je, how much? How much tunataka tujue much. Mfano kama sisi tunaposafirisha kwa dola 400 kwa CBM moja, kama unataka kusafirisha na sisi, ina maana inakuwa ni 0.35 mara hii dola 400. Mimi dola sio inaandikwa hivyo anyway. Kwa hiyo tunazidisha mara ile 400. Kisha mara ile dola 400 yetu, ina maana kusafirisha ile box hapa ni dola 140. Umeelewa bosi zangu? Hii hapa. Hivi ndivyo ambavyo utasafirisha gharama ya kusafirisha ile boksi lako. Hii ndio hesabu nzima ya kutafuta gharama za usafiri ya bidhaa yako, inategemea na ajenti wako anatakaje. So endapo utahitaji kujiunga kwenye madarasa yetu ya jinsi ya kujifunza jinsi gani ya kuagiza bidhaa kutoka Alibaba pamoja na kusafirisha Alibaba au application zote za kuagiza bidhaa maduka yote yaliyopo China, basi unaweza ukatupigia simu kwa namba hizo hapo kujiunga kwenye madarasa yetu, au kama utahitaji kusafirisha nasi tupigie simu tukupe bei ya ofa, bei nafuu kabisa. Jamani, hii bei hapa nimeweka tu mfano, kwa bei yetu ni nafuu zaidi. Kwa kama utakuwa unahitaji tupigie simu kwa namba ambazo ziko hapo kwenye screen, and share na marafiki wengine wapate kujua hii elimu. Ni elimu ndogo sana ya kujifunza darasani ambayo itakusaidia wewe kwenye biashara yako.